Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Okay, yes. Hello, my world, my True K family. Thank you for tuning in. Tunashukuru sana manzetu, sema shukran kabla na pia tukimalizia kwa vile mmekuwa mkitusupport with one heart, one kind heart, tunashukuru sana. So, jana kuli happen kitu noma kidogo. Kuna bwana ndugu yangu hapa alinitembelea akaniambia hivi na vile, nikaweza kuwapeleka na hiyo rada ama hiyo rieng, tukaenda mpaka kwake, kukatokea mambo mengi wakati mke wake alifika, bla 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 na vitu zingine. So baadaye ilibidi nimuadvise nimwambie twende na yeye mahali hivi ili aweze kutafuta mahali pa kutulia usiku. Nikampeleka kwa hoteli moja ya rafiki yangu akajisunda pale, but amenichangamsha sana leo, ameniharakisha sana, akaniambia manzi, nataka sana tuongee na anataka kuniona kwa ofisi. Ndio maana nimemuita hapa, nimemwalika hapa in short, lakini yeye ndo ametaka sana ameita hichi kikao. Sijui ndugu yangu kuna mazuri gani umetuandalia hapa, namna gani? Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Yes, pole sana. Nini sauti imeenda wapi?
Mi nafikiri uliona ambacho kilitokea jana.
Yeah.
Nafikiri hakuna cha zaidi. Nafikiri ni yale tu ambayo yalitokea jana ndio yaliyonifanya ugomvi, vita, na baada ya kutoka pale nilikuwa nimeenda nikiwa na stress, kafika kwa room ni kulia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni changamoto kama zile ambazo niliziona jana.
Mimi umeshindwa kulala mpaka umetoka, ulitoka nje ukalala kwa balcony.
Yaani ilibidi nimelala kwa balcony kwa sababu nilikuwa na mawazo hapa penyewe nimechanganyikiwa sana hapa, sielewi kitu.
Pole ndugu yangu.
Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
So kikubwa sana kenye umeniitia hapa ni nini?
Kwanza niseme kwamba niombe msamaha kwa sababu ya kukusumbua. Ninajua una mambo mengi sana ya kufanya, lakini kaona kwa sababu tayari mambo yameshakuwa moto na sielewi kitu, nimechanganyikiwa, ikabidi niseme hapana, siwezi kutulia. Lakini pia niweze kutanguliza shukrani kwa sababu ya kunisaidia jana mahali pa kulala, japokuwa sikulala, ikabidi nilale kwa balcony kwa sababu ya stress, lakini Mungu akubariki sana. Lakini nimekaa pale nikaona kwamba hapana, lazima nikutafute ili tuweze kujua namna ya suluhu itakavyoenda, si mambo yatakavyoenda. Kwa hiyo nimekutafuta hapa bwana director, nataka unisaidie kama vile mambo ulivyoyaona yakiwa jana. Hapa nimechanganyikiwa, sielewi. Mwanamke ndo kama vile ambavyo alikuwa unasikia akisema, mara simtumii pesa, haieleweki, hata watoto sijui wanaishije, sielewi, amebadilika ghafla, simuelewi. Unaona jana wakati tu amefika hakunipatia hata nafasi ya kuongea, anaanza kuuliza tu kwamba kwa nini unachapa sister yangu, kwa nini unampiga sister yangu, mara sijui nini, mara sijui nini. Kwa hiyo nikachanganyikiwa, sielewi hata hapa, sielewi kabisa kitu. Kwa hiyo ninaomba unisaidie kwa sababu hapa akili haipo, yaani hapa ninawaza hata siwezi kumwaza sana yeye kwa sababu tayari ulikuwa unaona jana akisema mara sijui ana hisia na mimi, sasa sijaelewa ni namna gani. Kwa hiyo hapa mawazo ambayo yapo sasa hivi ninawaza kuhusiana na watoto. Kama unavyoelewa wewe kama mzazi, sijui kama umeoa ama vipi, unajua ukiwa mzazi kuna ule uchungu unapowawazia watoto, unaona huyu mama kama ameamua kufanya haya mambo, kumaanisha kwamba ameshawatambulisha hata watoto baba mwingine. Inawezekana unaona hata wakati tumefika watoto hawakunichangamkia na nini, yawezekana haya mambo yameshafika mahali mpaka watoto wameshatambulishwa baba mwingine bila mimi kuelewa. Kwa hiyo sielewi hapa, ninawaza kuhusiana na watoto na kitu ambacho ninakitafuta hapa, ninaona kabisa ni lazima wale watoto watoke katika yale mazingira, kwa sababu ninahisi wale watoto wakianza kuona vituko na wakiendelea kukua hivyo, maana huwezi jua kama tutarudiana ama hatutarudiana, maana mpaka sasa tuko njia panda. So sielewi yeye amepangaje, japokuwa mimi naweza kusema naweza kumtafuta ili tuweze kukaa tuongee, lakini mi sielewi kitu kabisa.
Kwa hiyo hapa mimi nafikiri kitu cha msingi hapa ni swala la watoto. Unajua wale watoto ni damu yangu na ni lazima nitafute njia ya kuweza kuwaweka katika mahali salama ambapo hawatapata shida ya kuonaona vituko, kwa sababu wale unaona kabisa na sister yake hata ukiwaangalia vichwa vimesharuka, kumaanisha yale ndio maisha ambayo wamekuwa wakiishi mimi nikiwa sipo. Kwa hiyo bwana director, nafikiri wewe sasa ujaribu kunisaidia venye utaweza, kwa sababu hapa mimi kabisa kabisa hadi sielewi kitu.
Okay, kwanza pia mimi nitasema pole kwa hayo yote tunapitia.
Sawa sawa.
Alafu nikuulize, wakati umesema kuhusu watoto, unataka kushughulikia watoto, kuwatoa kwa yale mazingira, nimesikia umesema kitu kama hicho, umemaanishaje?
Ndio, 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 ndio. Ninamaanisha kwamba yani watoto kuwachukua kuwatoa katika yale mazingira, ninamaanisha kwamba bora hata nitafute mtu ambaye hata kama ni rafiki yangu, angalau watoto wawe salama. Unajua, japo yule ni mama yao, lakini mazingira ya yule mwanamke jinsi ambavyo amejaribu kuishi ni kumaanisha ninahisi kabisa watoto hawatakuwa na malezi mazuri. Sifikiri kama watakuwa na malezi mazuri, kwa sababu kama ndiyo tabia zile zinaendelea, mara huyu namuuliza yuko wapi, haelewi, mara si wako wapi, sijui wanaenda kujirusha huko, mara mtu kawaitia dina, mara sijui nini na nini. Sasa watoto wanaishije? Huyu mtu maybe anaweza amka tu hata asubuhi asielewe watoto wanakula nini, apeleke tu kwa mtu labda daycare, asielewe hata nini, kwa sababu kichwa chake kimesharuka, hawezi kuwaza tena kufikiria mambo ya nani. Ukimsikiliza unaona starehe ndio zimemjaa kwenye kichwa chake, unaona anafika badala hata tu ile kuniheshimu kama mume wake, kwamba mume amefika labda aweze kushuka, anaangalia sister yake sijui nini, wewe unachapa sister yangu, umekuja bila kuniambia na nini, kumaanisha huyu ni mtu ambaye alikuwa ameshajipanga kivita. Kwa hiyo kuchukua watoto ni kuwaweka mahali salama mpaka pale ambapo tutaweza maybe kukaa na yeye, tujue kama mazungumzo yatakuwa vizuri, basi tujue watoto watalelewaje. Lakini kwa sasa ninaona kabisa suluhisho hapa ni lazima watoto watoke pale, tuwapeleke mahali ambapo patakuwa salama.
Okay, kuna swali moja ningetaka kuuliza ambalo lilinisumbua kichwa sana.
Ndio.
Mkeo alisema ati haukuwa unachangia sana katika kuwapatia ama kuwapatia riziki yao.
Hapana, yani wewe katika hayo mambo ambayo aliongea jana hakuna hata moja ambalo liko na ukweli. Ijapokuwa kama nilivyokuambia kwamba maisha yanakupanda na kushuka, kumaanisha kwamba leo ukipata 100 inawezekana kesho ukapata 1,000. Sasa alipokuwa anasema kwamba nilikuwa nawatumia 1,000 kwa wiki 3, wewe hata kama ni mtu mzima kweli haiwezi kuingia akilini. 1,000 kwa wiki 3, wewe hata wewe mwenyewe director, mke wako yule pale sasa hivi na maisha venye yamepanda hapa, kwa sababu mimi nilipokuwa kule sio kwamba eti nilikuwa nimestarehe kwamba ninamtegemea kama unavyoelewa. Yeye mwenyewe nilimwacha akiwa hana kazi, kumaanisha siwezi kumtegemea, lazima ategemee nguvu yangu. Nimekuwa kule hakuna kama hakuna mikutano, hakuna mahali naalikwa, inabidi nipambane kufanya kazi yoyote ili angalau niweze kuwatumia pesa. Kwa alivyokuwa anasema si 1,000, alikuwa anasema si kwa wiki 3, ni muongo, kwa sababu kuna kipindi mimi nilikuwa natuma hata 5,000, 3,000, zote hizo ina maana yeye haoni. Kama nilimtumia 1,000 basi sio elfu, nilimtumia 1,000 lakini si kwamba eti ni kwa wiki 3, hapana. Nilikuwa natuma pesa hata kama anabisha, hata kama tukimuita hapa, hata ikiwezekana naweza kukuonyesha message hapa, maana ninashukuru Mungu kwamba mimi huwa sidelete zile message. Kwa hiyo niko nazo hapa na hakuna kitu ambacho kilikuwa kinapungua. Ninajua kabisa mke wangu bajeti yake nikimpatia 2,000 anaweza kwenda nayo mpaka siku ngapi, kwa sababu ni mtu tumekaa naye. Nikimpatia 3,000 najua kabisa huyu mtu kwa jinsi ambavyo nimekaa naye anaweza kuitumia mpaka siku kadhaa. Kwa hiyo nilikuwa natuma kulingana na mahitaji ya nyumbani, lakini siku ambayo nimekosa, hata mwanamke muelewa lazima ajue kwamba umekosa. Unampigia unamwambia, mama, nimekosa leo, nina 1,000 ichukua, lakini si kwa wiki 3. Ni kitu ambacho nilikuwa natuma 1,000, 2,000, 3,000. Wakati mwingine Mungu ananibariki zaidi, natuma mpaka 6,000, 7,000. Kwa sababu wewe unaelewa watoto wawili, malezi ya watoto wawili si mchezo, alafu ni mapacha.
Na ni watoto ambao wamezaliwa, ina maana lazima ujue wanakula nini asubuhi, wanakula nini mchana. Watoto kama unavyoelewa, huwezi sema eti kwamba eti wanakula saa hii wakule asubuhi, wakule jioni. Ni lazima wale karibia mara nne kwa siku, wakati mwingine hata mara tano, si matunda, si maziwa, si nini na nini. Kwa hiyo wewe ukiniambia kwamba mimi nilikuwa natuma 1,000 kwa wiki 3, nafikiri kwa wewe, kwa ufahamu wako utakuwa unajua kabisa huyu mwanamke ni muongo, hakuna kitu kama hicho. Ni bora useme alikuwa hatumi, lakini si kuniambia kwamba eti 1,000 kwa wiki 3. I make sense. Sijui kama unanielewa bwana director. Kwa hiyo katika yale yote aliyokuwa anayaongea, sijajua alikuwa anayaongea kwa sababu tu ya kunichukia ama kwa sababu amenitoa moyoni ama ni kwa sababu ya kwamba tu anidhalilishe mimi, so sijaelewa kabisa. Lakini mimi naweza kukuhakikishia kabisa kwamba meseji ziko hapa, ninaweza kukuonyesha. Wakati fulani kuna duka ambalo tunakaa nalo pale karibu, kuna mtu ambaye tunajuana naye. Wakati mwingine kama sina, ninamwambia tu nenda kachukua kwa duka fulani, kuna mtu ananijua, nenda kamwambie nimekutuma, anampatia shopping yote, na baadaye ninamtumia huyo mtu pesa kabisa kabisa, na hatuna madeni na hatuna nini. Sasa anaposema kwamba eti nilikuwa namtumia 1,000 1,000, sijamuelewa alikuwa anatumia njia gani, labda maybe ya kunifikishia ujumbe.
Okay, sasa okay, according to wewe bwana Ayubu, nini exactly sasa unataka?
Yeah.
Nini iko kwa moyoni unasikia saa hizi? This is what made me call Director J nimwambie nataka hivi na hivi na hivi.
Yaani kitu ambacho nimekuitia hapa bwana director, kwanza samahani kama unaona nimetumia kauli za kukukosea heshima, kama maybe nimetumia hasira kwako unisamee. Lakini kwa sababu haya mambo tayari nilishakushirikisha na wewe ni rafiki yangu, itabidi tu Mungu akusaidie hekima uweze kunisaidia. Kitu ambacho nakihitaji hapa, kitu kimoja ambacho nakihitaji ni kwamba tumtafute kwa njia yoyote huyu mwanamke tuweze kumpata, kama tunaweza kuongea naye, tukae naye chini, kwa sababu hapa niweze kumsikiliza yeye, kwa sababu mimi ninachotaka ni watoto wawe salama. Habari ya yeye kama atataka, kama atasema kama alivyosema kwamba jana sijui hana hisia zangu, kama ana mtu sijui, lakini watoto wangu ndio ninachokitaka, na zaidi ninachotaka ni kwamba utukutanishe, nimpigie simu, kama ni kumfata nyumbani tumfate, lakini ninachokitaka ni kwamba kama tulivyokaa jana lakini tukashindwa kuelewana, leo ikiwezekana tukae, kama atapatikana leo, kama itakuwaje, tukae chini tujue nini muafaka na nini ambacho kitaendelea hapo mbele.
Lakini ukimwangalia mke wako Bwana Ayubu, sijakatana na matakwa yako, sijakatana na, lakini ukimwangalia mke wako, do you think atakubali kwa mkae kikao kimoja na mzungumze kama wazazi?
Unajua kwanza bwana director, kitu ambacho mimi nashangaa sana ni kwamba nafikiri wakati hata we mwenyewe ameingia nyumbani, sijui kama we ulimuelewa. Kwa sababu kwanza mimi kitu ambacho kilinishangaza ni kwamba ni mtu ambaye nimeona ghafla, yani tabia zimechange, yani si, unaona yule mtu ulikuwa unaishi naye, unaona kabisa ana sura ya upendo na utu, lakini wakati nimemuona, wakati nimekutana naye, ninamuona ni mtu amebadilika ghafla, sijui nini ambacho kimemwingia, lakini sijui kama amelala akili zikamwingia ama vipi, lakini kwa jinsi ambavyo nimeishi naye ninamuona ni mtu ambaye anaweza kaa tukasolve, kwa sababu wakati mwingine naweza kusema haya matatizo, ili ndio tatizo kubwa, lakini matatizo yanatokeaga na tunayasolve, na ni mtu ambaye ukimuita anaweza itika. So kama tunawezekana, tunaweza kumpigia simu, ama ukiniruhusu nimpigie simu sasa hivi, ama tuende nyumbani moja kwa moja. Japo jana walitufukuza na vitu kama hivyo, lakini ikiwezekana tumpigie simu tuweze kuona jinsi ambavyo tunaweza kumpata tu solve haya mambo.
Kusolve ni saidi gani? Kusolve mkae chini muelewane, mrudiane kama ni kurudiana, ama akupea watoto, which is which?
Itadipendi kwa sababu unaona mimi nimerudi kwa familia yangu na upendo. Na hata hapa sasa hivi si kwamba eti ninaweza kusema kwamba simpendi, ni vile mambo yamenichanganya. Sio kwamba simpendi, ila naweza kusema kuna mambo ambayo ameyafanya ambayo yanaweza kunifanya nikatishe upendo. Kwa hiyo ninataka tukae chini tujue kama amelala moyo wake ukashuka akajua kwamba amekosea, tunaweza kuanzia hapo.
Tujue kama tutasolve, kama atakubali makosa yake na niambie kwamba ni kitu gani ambacho kilimfanya. Sababu unaona anasema sijui nini, sijui nini, sijui nini, mara TV, mara sijui nini. Unamshangaa ni mtu ambaye hana msimamo. Kwa hiyo tumsikilize, ikiwezekana kama atakataa ni sawa, kama atakubali kusimamia msimamo wake ule ni sawa. Kama itakuwa vipi, mimi nitasimama na msimamo wangu kwamba anipatie watoto, kwa sababu ataniharibia watoto. Wale watoto ni wadogo, ukiwaangalia wewe ni watoto wadogo, lakini akili za watoto ni nyepesi kunasa vitu. Wanapoona kuna mababa wawili, huyu ni baba yetu tunamjua, alafu mara tena ghafla ameletwa baba mwingine, eti huyu ni baba yetu, haya muite dadi, sijui muite dadi, sijui muite anko ama sijui nini. Sasa hiyo ni nini? Angalau wakati wa vita huu tuwaepushe watoto katika hiyo vita, wasione mambo yanayoendelea. After hapo basi, kama tutarudiana, sijui Mungu asaidie.
Mungu asaidie.
Yeah, Mungu asaidie.
Pole sana ndugu yangu, lakini okay, unaweza mcall tusikie venye anaongea.
Sawa. Bwana director, haya mambo yamenisumbua sana.
Nakupata ndugu yangu.
Yamenisumbua sana. Kama unavyoona hata sasa hivi, hata sauti yenyewe unavyoisikia hivi. Yaani nimeshinda nikilia. Unashinda ukilia, ukiomba viombeki, unalia, machozi yanakauka, lakini bado unachanganyikiwa mpaka mambo unaona kabisa havieleweki baba. Yaani hapa kifupi nimechanganyikiwa, sio mchezo.
I'm sorry.
So acha tumpigie tuone kama atafanya nini ama atasemaje.
Tuwekea loudspeaker. Labda ukiweka loudspeaker alafu karibisha tu hapa na kuanga mzuri ndo niweze kucapture yeye.
Sawa.
Meka hii asante.
Yeah, nimeweka.
Hello.
Vipi?
Hello.
Ni vipi?
Hello.
Uko poa?
Wewe mbona unashindia kunipigia simu kila wakati? Kwani ulilala nje ama shida ni nini unashindia kunipigia pigia simu?
Wewe unaniongelesha hivyo, mimi nakupigia simu, unatakiwa kunisikiliza mimi ninachokwambia. Nisikilize. Utanisikiliza ama vipi?
Unataka kusema nini? Unashindia kunipigia pigia simu, kwani uko na shida gani na mimi wewe?
Mimi sikiliza.
Sisi
Yale mambo yametokea jana, tumevurugana mpaka ikafikia mahali mimi ninaenda kulala mahali kusikojulikana.
Guys, sasa anasema
Sasa kitu ambacho nakitaka hapa, nisikilize.
Na kwani umefungana? Kwani hata sauti imepotea kwani?
Wewe hiyo ndio malipo.
Hiyo ndio malipo.
Unatesa watoto, lipwa.
Unatesaje watoto? Unatutesa hapa, tumetutumia kageni moja. Kwani na huko wewe? Hauna kitu kinachokufanya utupigie pigie simu hapa.
Sijawapigia simu ili niweze kuwatusi ama tuweze kugombana, kwa sababu hata tukigombana kwa simu haitatusaidia.
Ah, sasa simu unasikiza nini?
Ulikuwa unataka aje wewe? Ulikuwa unataka nini?
Hata unachukua
Hata sinashindwa, nashindia kunipigia pigia simu hapa nonsense.
eti anasema unataka nini watoto?
Kwanza nakupigia simu, ninaongea na wewe ama tunaongea tukiwa wawili, mnaongea mkiwa wawili?
Wewe nilikwambia ukitaka kunigusa jaribu kugusa sister yangu kabisa.
Niko na simu zangu.
Hebu shikilia mambo yako wewe.
Kama hutaki kusikia sauti yangu usimpigie simu.
Eh, yay, full stop.
Wewe
Wewe
nonsense.
hebu nisikilize.
Ah, stupid man.
Nisikilize, nisikilize.
Hapo mtu akila eh
Wewe kuwa mwanaume kwanza. Mwanaume suruali kama wewe sio unapigia sister yangu.
ati hapa
Hata sister yangu sio.
Director, hao watu wanafanya kunitusi tu. Alafu sasa nampigia, wamekaa na sister yake wananiongelesha wakiwa wawili. Sasa nashindwa, napigia my wife ama ninawapigia wote wawili. Just imagine mimi nampigia kama mke wangu, yeye anapokea, wanaanza kuniongelesha na sister yake. Nafikiri umesikia hapa director.
Nimesikia. Nimesikia yote. Hebu mpigie tena.
Sasa huyu mtu nafikiri kweli ataweza kuna nini kweli director?
Wewe unamtaka aje hapa?
Namtaka aje hapa sasa hivi kama ikiwezekana. Namtaka aje hapa, na kama itashindikana itabidi mimi na wewe twende kule nyumbani. Lolote takalotokea sawa tu.
Okay. Mega Tika. Ama amekata
Halo? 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 Halo?
Amekata.
Ni kama imepokelewa lakini haiongeleshwi.
Piga tena. Tena msikie.
Halo?
Eti nini?
Nisikilize. Nataka unisikilize, usipee sister yako simu wala msiongee mkiwa wawili. Nataka unisikilize na
Lazima wote loudspeaker mwanaume. Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke hata.
wewe patiana my wife simu.
Your wife what?
Wewe ulikuwa unataka kusema aje unashindia kucall call simu? Hebu sema chenye unataka kusema lakini usitupigie pigie simu hivyo.
Nasema hivi, yale mambo mimi nimewaza usiku nikasema kwamba hatutayamaliza kwa ugomvi, ni lazima tukutane kama watu wazima tuweze kuyasolve kama watu
Eh?
Kwanza sisi huyo mtu aliombe msamaha.
wazima.
Wewe ukutana na kina nani kwanza? Hebu kwanza omba sister yangu msamaha. Ulimkalisha chini ukampiga hadi ulimuumiza. Ulikuwa unatarajia nini?
Eh, akakuja na watu wa kamera. Hebu wa kwanza huyo mwanaume.
Eh, atakuja na watu wa kamera kwanza, hata amenianika kwa hizo vitu za YouTube. Unanianika huko watu mnaanza kunianika anika huko.
Naweza muongelesha ama.
Hello. Madam.
Eh, wewe mwanaume mshenzi sana wewe.
Wewe mnanianika anikaje kwa YouTube nyinyi?
Kwani umejua ni nani? Unajua?
Kwani hiyo si sauti ya mume wangu? Sinajua sauti ya mume wangu. Wewe ni nani unaochukua simu yake tu mnanituanika anika kwa simu ya YouTube?
Kwanza ni watu
Wewe unajua unashika simu yangu aje wewe kwanza ya mume wangu? Wewe ni nani nonsense?
Okay.
mume
Nonsense haina shida. Shida iko hapa.
Eh? Eh.
Mume wako hana shida na wewe. Na kama ni kuomba msamaha unataka kuomba msamaha, hata ako tayari. Ile kitu anataka kujua ni moja tu.
Lakini usikubali hao watu kwanza waniombe msamaha.
Wewe aombe nani msamaha?
Sawa sawa, sawa. Wewe nyamaza nikuambie. Ile kitu iko bwanako anasema ama mume wako anasema,
Anasema nini huyo?
anatamani tu mkae chini mkuwe na peaceful talk kati yako na yeye, kwa sababu tangia
I be peaceful talk.
Peaceful talk. Tuongee na yeye akiwa wapi? Anajua mahali niko kwanza.
Peaceful talk to hell. Nonsense. Mwanaume suruali, wewe na huyo mwanaume hata sijui niseme nini.
Okay, niulize.
Sisi usikubali maneno ya hao watu.
Na nitakubali aje niko hapa na
Kwanza watu waniombe msamaha. Yesu watu wanakuja wanarekodi hapo wakinipiga. Nonsense.
kwanza nyinyi mko wapi kwanza?
Alafu
Hata tunaweza kuja hapo tukua mofa ya mtuambie mahali mko.
Okay, mnaweza kuja?
Nitakuja, tutakuja hapo vibaya sana.
Wakuje?
Na weke huyo mwanaume.
Lakini
Waache wakuje,
Sisi usikubali, no, sisi usikubali.
Hakuna kukubali, nitakubali nini sasa?
Na hao watu.
Hakuna kitu cha kukubali hapo.
waache wakuje,
Ni mtu anakuja kwako.
Mtasema mahali mko ama msemi,
sitakuwa vita.
waache wakuje,
maana si lazima, na tukikuja hapo tutawaonyesha.
waache wakuje.
Madam.
Mtasema mahali mko ama msemi, mwache kushindia kuniita madam, madam, madam saa ngapi?
Okay. Kwa hivyo ni wapee location mkuje kwa ofisi yangu.
Tuma location tufika hapo saa hii, saa hii tutawaonyesha venye tunataka kuwaonyesha.
First of all, ukikuja hapo jue hii ni ofisi, si kuja hapo kupigana. Ni kuja kuongea.
Kufanya nini? Ofisi gani? Ofisi gani? Nyumba yenye mlikuwa mnakuja kwa nyumba yangu, mlikuwa mnajua kama mko na ofisi. Kama mngetaka si mngeenda kwa ofisi.
Na kama unakuja ukuje peke yako, wewe ni mwanamke.
Sasa wewe unasikiza nini wewe?
Ati nikuje nini?
Wewe ni mtu ambao unapigania familia yako. Sijui sister yako anaingililia kiaje kwa familia yako.
Hey, mtu akitaja sistangu tunamalizana na yeye.
Eh, huyo hapo hakuna ndoa. Hapo hakuna ndoa.
Kwa hivyo usijaribu kutaja sistangu.
Ndoa gani? Si mwanaume atafute bibi huko sijui ni Tanzania ama ni wapi.
Huko alikuwa anaenda kupeana pesa, sisi anatutumia kagiri moja.
Na atafute msanii kama yeye, msanii mwenye amesota hata nonsense.
Unasikia?
Mwanaume ni pesa.
Nisikilize. Haya, nisikilize,
Wewe sauti yako imepotea kwenda na huko wewe.
Mwanaume ushamwaga ugali na
nisikilize
Tuma location tukuje mahali huko, hatutaki mambo yako wewe.
tumemwaga mboga.
na kutumia location sasa hivi ufike mahali nilipo sasa hivi.
Harakisha, harakisha, mimi muda wangu ndo nakuja, lakini harakisha.
Oe. Bro, kuita watu hapa sitakuwa stress. Siwachane nayo tu.
Hapana, waache wakuje. Unajua sasa mambo yakiendelea hivi ni kumaanisha hayataisha. So ni bora waje, wanasema wanataka kuja kutuonyesha. Mimi nimewaita kwa amani, waje kwa amani.
Alafu wao wanasema kwamba wanataka kuja kutuonyesha. Waache waje, waache waje. Mi kama mtu mzima nimesema nije hapa tukae chini kama watu wazima, lakini waache waje, na kwa sababu hii ni ofisi ya kusaidia watu, waache waje. Nafikiri Mungu atakupatia hekima ya kutusaidia.
Asante ndugu yangu.
Asante sana.
Acha tuangoje. Umeona pinia? Pinia location. Joshua.
Yes.
Ita John na kina Moha. Juu sasa hapa ile vurugu inaweza kuwa hapa sijui. Sawa? Guys, sina kitu kingine ya kusema. Kama vile Bwana Ayubu amesema hii ofisi ndio kazi yake. Tuko hapa ili tuone kama tutaweza kusaidia watu wawili watatu. Mwisho wa siku Mungu ndo anajua. So tusema shukran kabla na tukimaliza. It's always one Kenya, one love.